Hali gani mwana michezo, na wakati mwingine wa kutimba viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Arsenali wana nia ya kumchukua winga wa Bayern Munich Kingsley Coman kwa mkopo, hasa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 akitamani kuhamia Emirates Stadium, huku miamba hao wa Bundesliga wanatafuta kati ya pauni milioni 30 na milioni 40 ili kuachana na mchezaji huyo. Timu hiyo ya Bavaria pia wako tayari kumruhusu winga huyo kuondoka kwa mkopo kwa msimu huu, na hii imevutia vilabu kadhaa kote Europa, hasa Barcelona na PSG wameonyesha nia kumtaka winga huyo, huku Arsenal nao wanafikiria kumchukua mchezaji huyo kwa ajili ya kampeni za mwaka 2024-25. Coman ni mchezaji ambaye kocha mkuu wa Barca Hansi Flick anamfahamu vyema kuwa amefanya kazi na vipaji vya Ufaransa mjini Munich, na Mjerumani huyo atakuwa na hisia kali dhidi ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 alipofunga bao la ushindi katika fainali ya ligi ya mabingwa mwaka 2020 Bayern ilipoishinda Paris Saint-Germain goli 1-0.
Tetesi za uhamisho.
Bado hamna sahihisho kubwa juu ya mustakabali wa Jadon Sancho, lakini anabaki kuwa moja ya kesi za soka hili. PSG wamekuwa wakifanya mawasiliano na wakala wa Sancho, lakini hakuna ofa bado na anarejea kwenye kikosi cha Manchester United. Tuone wataamua kufanya nini. Newcastle bado wapo, ndio bado haijaisha kwa kumfukuzia Marc Guehi. Wanataka kujaribu tena, lakini Crystal Palace wanasisitiza kwa ada ya pauni milioni 65 milioni. Kwa sasa hakuna vilabu vingine vilivyohusika, lakini Newcastle haijakamilisha mpango huo, kwa hivyo ni moja ya kufuata siku zijazo.
Tetesi za uhamisho.
Habari kuu na tetesi za uhamisho kutoka kwenye magazeti ya Jumanne, huku Ipswich na Fulham zikiripotiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kumnasa Kalvin Phillips wa Manchester City. Mlengwa wa Manchester United Sander Berge hakuwepo katika kikosi cha Burnley walipoilaza Luton Town usiku wa kuamkia leo wa kampeni ya ubingwa. United wamefanya mazungumzo ya awali na Burnley kuhusu dili la kiungo huyo ambaye anadaiwa kutaka kuhamia Old Trafford.
Tetesi za uhamisho.
Juventus wanapanga kumsajili mlinda lango wa Liverpool Caoimhin Kelleher kwa mujibu wa The Sun. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 amethibitisha kuwa nambari 2 zaidi kwa Alisson akicheza katika mashindano ya vikombe na ligi ya Premier wakati Mbrazili huyo alijeruhiwa. Juventus wanatafuta mlinda lango mpya na wamekuwa wakimfuatilia Kelleher katika maandalizi ya msimu mpya. Gazeti hilo linaongeza kuwa Liverpool huenda wakaomba pauni milioni 30. Real Madrid wameelekeza macho yao kwa beki wa kulia wa Manchester United Diogo Dalot kama mbadala wa muda mrefu wa Dani Carvajal kwa mujibu wa GMS kama ilivyoripotiwa na The Sun. Diogo Dalot amefurahishwa na uchezaji wake mwingi na mfululizo tangu ajiunge na Manchester United. Msimu uliopita alicheza mechi 35 za Premier League akichangia mabao mawili na asisti 3. Uwezo wake wa kuzoea majukumu mbalimbali ikiwemo kucheza katika nafasi ya beki wa kushoto ulikuwa muhimu kwa United, hasa katika kipindi ambacho kilikuwa na majeraha ndani ya kikosi hicho. Hivi majuzi Dalot aliongeza mkataba wake na Manchester United hadi Juni mwaka 2028 na kuimarisha kujitolea kwake kwa klabu hiyo.
Tetesi za uhamisho.
Liverpool wanazingatia sana kumsajili mlinda lango wa Valencia Giorgi Mamardashvili kwa ada ya zaidi ya pauni milioni 30 kwa mujibu wa Fabrizio Romano. Imekuwa majira ya joto kwa wekundu hao ambao bado hawajasajili mtu yoyote na walikuwa wakifanya mazungumzo na Real Sociedad kwa ajili ya Martin Zubimendi, lakini kiungo huyo ameamua kubaki Uhispania. Wekundu hao wana kikosi kizuri na walikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania taji hadi hatua za mwisho kabla hawajaangushwa, na wachezaji wachache wangetarajiwa kuongezwa kwenye majira ya joto. Liverpool wanafikiria kumnunua Mamardashvili, bado kuna takriban wiki 3 za dirisha zimesalia, kwa hivyo kuna wakati kwa Liverpool kufanya biashara ya kuimarisha kikosi chao kabla ya msimu wa kwanza wa kufundisha Ancelotti. Hata hivyo, Romano ameripoti kwamba klabu hiyo ya Anfield inazingatia sana kumsajili kipa wa Valencia Mamardashvili, lakini bado hawajafanya uamuzi wa mwisho.